Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Yeah, mtazamaji wa BM Online TV, tumetoka far away mbali sana, tumekuja mpaka maeneo fulani hivi ambapo ndo kuna kambi ile ya Miss Mwanza ambayo inafanyika 2019 leo pale Kask ndani ya Rock City Mall. Eh bwana, tumekuja huku kucheki mazingira na vitu kama hivyo, tutapiga story na mamis wale ambao ni washiriki ambao wataingia kwenye kile kinyang'anyiro cha Miss Mwanza 2019. Yeah, fulani tulivu sana. So hii ndo kambi tulivu, kambi ya Miss Mwanza 2019 imewekwa kipande hiki Green Palm Hotel iko Bwiro hapa. So tutapiga story Miss wote wale washiriki, tutapiga nao story. Ni mwanadada 13 leo wanakwenda kuwasha moto kwenye stage la Miss Mwanza 2019, lakini pia kutakuwa kuna burudani za kutosha. So mimi nikusii tu wewe mkazi wa Mwanza, don't miss, don't miss, tutakuwa pale ama nini? Ya, tunapiga story na tutapiga story kwanza na mwalimu ambaye alikuwa anawafundisha wale mamis, tutajua amewapangaje vijana, wamejiandaaje na vitu kama hivyo. So kaa na mimi John Festila here behind the camera, niko na J Star. Bro, vipi?
Mambo aje?
Uko poa?
Fresh.
Maisha vipi?
Kama kawaida.
Jitambulishe.
Mimi naitwa Shabani Mlisho Milaji au Shebi Modo.
Yeah. Shebi Modo TZ.
Kwenye Instagram unaweza ukanitafuta Shebi Modo TZ.
Ah, okay. Na we ni nani hapa?
Mimi ni trainer, mwalimu.
Ah, okay, wa mamis.
Yeah.
Aha, okay. Hem, tuambie maandalizi yamekaaje kaaje na nini na watu wategemee kitu gani usiku wa leo?
Watu wategemee kitu tofauti sana kwa sababu kwanza tumepata muda mwingi wa kukaa kambini. Halafu pia walembo ni wazuri, wengine ndio first time ndo wanaanza mashindano. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri kwa sababu kikubwa wamejifunza, wamepikwa na wameiva.
Okay. Na tumeona kidogo kambi mmeiweka mbali sana, ni maeneo fulani Green Palm, lakini ni nje kidogo ya mjini. Kwa nini mmeamua kuchagua hoteli hii?
Mara nyingi hawa watoto wanataka utulivu, mazoezi na usikivu, kwa wanataka sehemu iliyotulia. Huwezi ukaweka mjini mara magari yamepita mara hivi. Kwa ukiweka sehemu tulivu, wadada wanapata kufikiria kwa sababu wana mambo mengi, wana mambo ya kijamii, wanatakiwa waangalie mazingira, umeona. Kwa hiyo watu pia wanawaangalia wao. Kwa hiyo ukiwaweka sehemu mbali kidogo wanakuwa kama wako zimbo, walikuwa wanapikwa.
Okay. Ya, na ni mashindano ambayo naamini yatakwenda kumtoa yule atakayeshiriki kinyang'anyiro cha Miss Tanzania mwaka huu. Vipi umewaandaje vijana ili kuhakikisha wanapambana pia kutuwakilisha kitaifa na ikiwezekana tupate Miss humu humu?
Tunamshukuru Mungu, wadada wameandaliwa kila sekta, wameandaliwa kisaikolojia, wamepata interview nyingi, lakini pia wamepata semina kwa watu mbalimbali. Hiyo inawajenga kujiamini, lakini pia kujifunza. Umeona? Kwa hiyo wadada wa Miss Mwanza wamejengeka. Mimi na imani this time tunaenda kuchukua taji la Miss Tanzania na ikiwezekana pia mpaka Miss World atatoka Mwanza.
Wow. Da, itakuwa ni swala zuri sana, swala zuri zuri sana. Lakini pia Tumeona kama ulivyosema mwenyewe kwamba wapo watu ambao ndo kwa mara ya kwanza wanashiriki haya mashindano, si ndio? Na watakapoelekea labda kwenye hiyo Miss Tanzania wanakwenda kukutana na watu ambao wengine wana confidence za kutosha. Umewaandaje kisaikolojia?
First time nimekuambia hawa watoto wamepata semina za kutosha, lakini pia wameandaliwa na watu wa saikolojia. Umeona? Kwa hiyo wako vizuri kwa hilo. Sina wasiwasi na mrembo atakayetoka Miss Mwanza. This time tunaenda kuchukua Miss World Mwanza. Miss Mwanza atafika mpaka Miss World. Sina wasiwasi na hilo.
Okay. Na labda uambie watazamaji neno lako la mwisho cha kuwahusia tu wale ambao wanatamani kuja kuona kile ambacho kitakuja kutokea kwenye stage la Miss Mwanza 2019 pale Kaski Rock City Mall.
Kikubwa waje wawasapoti watoto wao, waje wawasapoti wadogo zao, waje wawasapoti dada zao. Hilo ndio kikubwa. Lakini pia wasiache kushangilia. Pia wote ni warembo wa Mwanza, kwa hiyo usione oh mpaka apite namba fulani kwa sababu ni rafiki yangu ndo nishangilie, au ndo ametoka sehemu ninayoishi ndo nishangilie. Mrembo yoyote atakayetoka Miss Mwanza, huyo ndo anatuwakilisha Miss Mwanza. Kwa hiyo hii ni inafanyika Mwanza, ni kwa ajili ya wana Mwanza. Lazima tumsapoti kuanzia chini mpaka atakapofika juu. Kwa hiyo sapoti anayopata kuanzia chini, atajua kweli ya mimi ni nani, nahisi atajiproud kuwa wana Mwanza wako nyuma yake. Kwa hiyo hilo ndio langu la mwisho.
Okay, yeah, tuseme asante sana. Bwana, nilikuwa na mwalimu trainer ambaye amewatrain Miss Mwanza 2019 na ameongea mambo mengi sana, naamini kila mtu amesikia. So cha kufanya ni kuombe tu msikose kusogea maeneo ya Kaski kwenye lile stage la Miss Mwanza 2019. Mimi naamini burudani itakuwa ipo ya kutosha sana, kwa sababu pia kwa maelezo ya training mwenyewe anasema watoto wameandaliwa, wametengenezwa kisaikolojia, wamefanya vitu, wameelekezwa vitu vingi sana vizuri. So tutegemee mabadiliko makubwa tofauti na miaka ya nyuma iliyopita. John Festla here behind the camera, niko na J Star. Naamini bado tupo hapa maeneo ya Green Palm, tulikuwa tunazungumza na trainer, lakini tutapata nafasi ya kuzungumza na washiriki wale wa Miss Mwanza 2019. Pia tutazungumza na mwandaaji, tutajua amejipangaje na vitu kama hivyo, zawadi na nini na nini, tutajua majaji ni wakina nani na atakayesherehesha sherehe yetu ya leo. So kaa na mimi John Festla here behind the camera, niko na J Star.